Sasa kama hali ni hiyo, mwenye leseni ana wajibu wa kulinda leseni yake, na sisi tuna wajibu wa kutokuvamia leseni ya mtu mwingine. Sasa kwa sababu ilishatokea, ninyi mkawepo hapa, eneo hili lote la leseni aliyopewa Henang lina square kilomita 8, ni kubwa sana. Eneo mlilopo halizidi hekta 20, ni eneo dogo. Wito wangu, nimewasikia hapa mnajaribu kutumia hisia na kumfanya waziri atamke vinginevyo. Sasa mimi huwa sio mtu wa kutafuta makofi, mimi ni mtu wa kuambia ukweli. La kwanza, kwa hatua tulionayo kwa sasa, huyu mnayemwita mwekezaji abaki kwenye eneo lake, kwa sababu hapa kuna wachimbaji wadogo wote hawa. Hawa nao waendelee na maisha kwanza, wachimbe nao wajitibu na shida zao na njaa walizonazo. Pili, ninyi msimgeuze huyo mnayemwita Mchina kuwa adui. Mkimgeuza kuwa adui, sheria zipo zitakuja hapa, zitaelekeza utaratibu. Na nyie hapa sio kwamba mko hapa mna haki, hapana, lazima tuambiane ukweli. Ninyi mmekuja kwenye leseni ya mtu, na kwa kuwa kuna leseni ya mtu ni lazima tusimamie sheria hizo, leseni hiyo iheshimiwe. Lakini kwa sababu na nyie hapa ni kwenu, amezungumza vizuri sana huyu bwana, hapa ni nyumbani kwenu, hamna pa kwenda. Tuangalie utaratibu ulio bora zaidi wa kuwafanya nyie mpate maeneo ya kufanyia kazi, lakini na mwekezaji asiwasumbue na ninyi msisumbuane. Sasa nilipewa taarifa kuna kipindi walikuja hapa mkawarushia mawe. Kurusha mawe ni ushamba. Ukiona unarusha jiwe kwa mwekezaji, ujue unachokitafuta ni kufukuzwa. Na wala kufukuza hatujaanza leo. Kakola pale walivamia zaidi ya watu 20,000. Wangapi mlikuwa Kakola pale? Namba 9. Leo mpo pale Kakola? Mliondoka, si ndio? Kule Geita walivamia eneo la Mgusu Nyamatagata, waliondoka. Walivyokaa mahali pengine Nyamatagata kwa ungwana, wapo wanachimba. Na hapa kaeni kwa ungwana. Asitokee tena mtu mwingine, afisa madini na mkuu wa wilaya, kwenye eneo hili walilopo wasiongezeke kwenda kumvamia huyu. Na ndugu zangu wa China hawa walioko hapa, kwanza wafanye utafiti. Kuna mmoja amezungumza wakiwa wanachoronga, sisi hatujui. Kuchoronga ni leseni waliopewa, waacheni wafanye utafiti kwenye maeneo yao. Lakini na ninyi kwenye maeneo yenu mfanye kazi bila kumbugudhi. Mnanielewa ndugu zanguni? Ubaya mtauleta wenyewe na uzuri mtauleta wenyewe.
Mpendwa mfanyabiashara, epuka wasiwasi na mawazo kuhusu biashara yako wakati huu wa mwisho wa mwaka. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA inakukumbusha kuwasilisha return, kulipa kodi yako kwa wakati pamoja na madeni ya kodi unayodaiwa kabla au mnamo tarehe 31 Disemba 2022 ili usherehekee sikukuu yako kwa furaha na amani. Tafadhali, ukiuza toa risiti. Ukinunua, dai risiti yenye thamani sawa sawa na kiasi cha pesa uliolipa. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA tunasema Merry Christmas and Happy New Year.